Umekipata picha ipi umeipata kwenye fight ambazo zimechezeka leo?
Sisi Robi One kuwa hapa ni kwamba ni kuhakikisha afya za mabondia zinakaa sawa. Umeangalia kuna mtu ameumizwa sana yule Dodoma, umeona? Lakini Robi One Pharmacy iko tayari kumtibia na mabondia wote ambao wameumia tuko tayari kuwatibia kwa sababu si ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kila mmoja ameweza kushuhudia kuanzia tunapima afya, tunakuja away, tunakuja mpaka kwenye ring. Kwa hiyo Robi One Pharmacy inahudumia kila mmoja ambaye atakuwa ameumia, tuko tayari kwa ajili ya kuhudumia hiyo fight.
Kuna bondia anaitwa Mwinyi, amepata jeraha mdomoni. Baada ya jeraha ile kutoka kurudi tunaona tayari matibabu yameshafanyika, amekuwa sawa. Mmekuwa wepesi kiasi gani kuwaweka sawa mabondia kiafya pindi tunaposhuka ulingoni?
Sisi tunapokuja hapa kwenye boxing, kama kuna mechi inachezwa, tunakuja tuko kamili, ndio maana dakika moja ashahudumiwa na ashakaa sawa, asha recover. Kwa hiyo si ndio maana Robi One tuko hapa. Kwa hiyo Robi One inaposimama kwenye upande wa afya inahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na watu wote wanakuwa salama. Ndio maana wa boxing watu wanapenda Robi One Pharmacy kwa sababu wanajua inawahudumia mwanzo mwisho.
Hakuna changamoto ambayo leo yoyote mmekutana nayo?
Sisi kwetu hatuna changamoto kwa sababu tunavifaa vyote na hata mechi 10 tunaweza kusimamia. Kwa hiyo Robi One mechi 10 tunasimamia kwa wakati mmoja.
Mechi 10
Unaona kwa Mwanza hata kuweka Zanzibar, kuweka Tabora, kwa sisi tuko vizuri.
kigawanya kote mikoa yote 10 mna
Watu wako vizuri, madaktari wote wapo.
na vifaa na watu watapata ambulance kwa wakati.
Babu, ambulance kila shuti mahali mbele, nenda mbele, shuti pale kila ukumbi. Ukiangalia Mwanza ambulance ipo, hapa ambulance ipo. Na ambulance sio kwamba ambulance geresha, ambulance ina vifaa vyote. Ingia ndani ya ambulance, mkague yule dereva, mwambie naonyesha vifaa vya ambulance. Kama mtu anapata shida ya ambulance, vifaa viko wapi, atakuonyesha. Kwa hiyo si kila ambulance tunaikagua kabla haijafika hapa, tunakagua vifaa vyote vipo, tunakamisha vifaa vyote.
Sawa. Kwa kumalizia na kuwafahamisha Watanzania kile ambacho wanatamani kufahamu, mnafanya kazi nzuri sana kwenye kiwanda cha ngumi za kulipwa Tanzania. Nini hasa malengo yenu kama Robi One Pharmacy?
Sisi malengo yalikuwa mazuri, lakini hawa watu wa TBRC wametukatisha tamaa. Wametukatisha tamaa, kuna viwango ambavyo viweka sisi tuwalipa, hatuwezi kulipa. Na ndio maana nimemwambia waandishi wa habari kwamba sisi kuanzia leo inaweza ikawa ni mechi ya mwisho kuhudumia kwenye upande wa afya. Tutahudumia kama wengine, lakini kwenye upande wa afya tutasimama. Kwa hiyo waandishi wa habari ni kusimama kuangalia kwa nini Robi One Pharmacy anasimamishwa au kwa nini amewekwa vigezo. Sisi hatuwezi kuhudumia TBRC wanavyotaka, sisi hatuwezi kufanya kwa sababu sisi lengo na mazumuni ilikuwa ni kuwadhamini mabondia au promoter, si TBRC, si lengo. Lengo ni kumsaidia promoter ili kazi yake iweze kwenda au kusimamia boxer anayecheza, kwa sababu boxer yeye inabidi aweke ajihudumie kiafya, lakini boxer wa Tanzania hawezi kujihudumia kiafya. Sisi kwa tunahudumia maboxer waweze fight zao ziweze kwenda, lakini kwa sababu wameweka vigezo, sisi tunasimamisha huduma za kiafya, tunasimamisha kama Robi One.
Mnasimamisha huduma za kiafya, mnakuja kama nani sasa?
Sisi tunasimamia Robi One, tunamsupport promoter yoyote kama tunaweza kumdhamini mtu yoyote. Kwanza wajue kusimamia hivi vitu vya kiafya ni gharama. Angalia watu wako Mwanza, wako hoteli, wanalala, wanakula, wanafanyaje? Lakini hizo ni gharama hawajui TBRC. Naelewa? Lakini ndio maana nikasema mimi nikasema tusitishe, tuhudumie kawaida. Hiyo gharama ya kununua vifaa naweza kumpa promoter akanitangaza nikafanya kazi kama kawaida.
Robi, nikushukuru sana, hongereni kwa kazi nzuri na pia kwa pole kwa changamoto ambazo mnapata. Watanzania wamesikia.
Wamesikia. Kwa hiyo sisi Robi One kama pharmacy kwenye upande wa afya, hii ndio tamati, tumepiga nanga, tunaendelea na mambo mengine kama kawaida. Shukrani sana.
Bwana huyo ni Robi, mkurugenzi wa Robi One Pharmacy. Tumezungumzana hapa kile ambacho ametueleza. Sasa mpaka tunatamatisha. Asante na kwaheri.